Ni mambo ya kawaida ya kiutendaji ndani ya chama ambayo yamefanyiwa maamuzi, na kwa maana hiyo nitaeleza kwa kifupi sana baadhi ya mambo ambayo tulifikiri pengine yanaweza kuwa na tija kwa vyombo vyetu vya habari. La kwanza, mtakumbuka kwamba tulivyofanya kikao cha mwisho cha kamati kuu ya chama ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2012, na kikao hiki kilifuatia mauaji ya aliyekuwa mwandishi wa habari mwenzenu Bwana Mwangosi kule Iringa. Tulitoa matamko baada ya mkutano ule, na miongoni mwa mambo ambayo tulitaka, tulisema tutamwandikia rais barua kutaka aunde tume huru ya kimahakama kuchunguza mauaji ya raia yanayofanywa katika matukio kadhaa ya kisiasa. Barua ile tuliiandika, hadi leo ni zaidi ya miezi mitatu hatujapata majibu. Lakini katikati ya muda huu nilipata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais Kikwete, na miongoni mwa mambo ambayo tuliyajadili ni kwamba ni kwa nini hajajibu barua yetu kuhusiana na mauaji haya na hatua ambazo tulimshauri kwa mujibu wa sheria azichukue za kuunda tume ya kimahakama kuchunguza vifo hivi vya raia ambavyo vimekuwa vina utata. Rais aliahidi kwamba analifanyia kazi, hadi leo vile vile ni karibu mwezi mzima umepita, hajatupatia majibu kuhusu swala hili. Kwa hiyo tunaendelea kumshinikiza rais atoe tamko, lakini vile vile uvumilivu wetu una muda na una mipaka. Tumezuia operation ya M4C kwa miezi mitatu ili kuipa serikali nafasi ya kutafakari na rais ajibu kuhusu maoni yetu kwake. Hajajibu. Tukianza mwezi wa Januari tunaanza na mipango mipya ya kisiasa. Na miongoni mwa mipango ya kisiasa tutaanza kuchukua hatua za kuhamasisha umma kushiriki, kulaani na kupinga yale ambayo tunafikiri yamefanyika nje ya taratibu ambazo ni za kihaki na za kisheria. Kwa sababu kama serikali haisikii, hatuna njia nyingine yote. Kama wenyewe hawaoni umuhimu wa dialogue, tutatumia fursa na nguvu ya watu ya umma kuishinikiza serikali kuchukua hatua. Kwa hiyo nasikitika kusema kwamba kuanzia mwezi Januari hatutasubiri tena barua ya rais, tutarudi kwenye M4C kwa nguvu kubwa. Pamoja na mambo mengine yote, tutakuwa tunashinikiza kupata taarifa za ukweli kuhusu mauaji ya raia ambayo yametokea maeneo mbalimbali ya nchi yetu bila serikali kuchukua hatua. Jambo la pili ambalo tumelijadili ni kwamba mnajua kwamba chaguzi za marudio zinatokea maeneo mbalimbali ya nchi yetu, zikiwemo chaguzi za madiwani. Lakini kuna maeneo kwa mujibu wa sheria za nchi, muda wa siku 90 ukipita tangu nafasi kuwa wazi, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina wajibu wa kutangaza maeneo yale kuwa wazi. Lakini tunavyozungumza leo, kuna kata zimekaa zaidi ya miaka miwili hazina wawakilishi, na serikali ama Tume ya Taifa ya Uchaguzi haitaki kutangaza zile nafasi kuwa wazi ili chaguzi zirudiwe. Ziko kata nyingi, na kata ambazo zimekumbwa na dhahama hii ziko kata zaidi ya 13. Kuna kata ya Nyamkurano kule Sengerema Mwanza, kuna kata ya Ragata Kisiwani Sengerema, kata ya Sombetini Arusha mjini, kata ya Kimandolu Arusha mjini, kata ya Elerai Arusha mjini, kata ya Kaloleni Arusha mjini, kata ya Temi Arusha mjini, kata ya Bugarame kule Kahama, kata ya Runzewe kule Bukombe, kata ya Station kule Nachingwea, kata ya Dongobesh kule Hanang, kata ya Gengeni Handeni, kata ya Manchira Serengeti, na kata nyingine kadha wa kadha. Ziko karibu kata nyingine tena kama 6 ambazo zimejitokeza kuwa na nafasi ya uchaguzi wa marudio. Tunaelewa kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaki kufanya chaguzi hizi kwa sababu kina hofu ya kupoteza kata hizi. Lakini kuwanyima wananchi haki ya uwakilishi kwa miaka miwili au zaidi ya mwaka mmoja bila sababu za msingi haina maana hata moja. Na tunasema kwamba kama serikali na tume yake haioni umuhimu wa kuitisha chaguzi, wananchi hawa tutawashirikisha katika nguvu ya umma. Mwaka 2013 tunatangaza rasmi kwamba ni mwaka wa nguvu ya umma. Tumechoka kubembeleza serikali, hatutaendelea kuibembeleza serikali, tutapambana kwa wananchi. Haiwezekani wananchi wakakaa miaka miwili hawana uchaguzi eti kwa sababu tume haijatangaza. Kwa hiyo wananchi hao wanalipa kodi, ni raia wenye halali katika taifa hili, lakini hawana uwakilishi katika vyombo vya maamuzi ya maisha yao. Na serikali inaona ni jambo la kawaida kwa sababu tu ya mivutano ya kisiasa kwamba tukiruhusu chaguzi hizi uwezekano wa kushinda CHADEMA ni mkubwa.
Kuanzia mwaka ujao tunaiambia serikali ielewe kwamba hizi kata, na narudia, hazitatawalika. Hizi kata hazitatawalika kwa sababu tutawahamasisha wananchi kususa na kutangaza mgogoro na serikali kwa kila hatua hadi serikali itishe uchaguzi kwenye kata hizi, kwa sababu pengine hiki ndio kipimo pekee cha serikali kukubali kufanya maamuzi katika mambo ambayo ni ya msingi, kwa sababu tunaona kwamba ustaarabu sasa hauonekani kuheshimiwa na serikali yetu. Anachenga, anapiga chenga, Mheshimiwa Pinda anapiga chenga, hatoi majibu ambayo yana msingi kuhusu swala la daftari la kudumu la wapiga kura. Mtakumbuka ile daftari liliboreshwa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2010. Na maana hiyo ni kwamba tumekuwa tunakwenda kwenye chaguzi za marudio kwa kuwanyima haki za kikatiba Watanzania wengi ambao ni Watanzania wengi ambao wameingia umri wa kupiga kura baada ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2010, ambako ndo mara ya mwisho daftari lilitumika. Kwa hiyo wananchi wengi ambao wana haki ya kupiga kura hawapigi kura. Tunakwenda kwenye chaguzi kwa kutumia daftari la kihistoria, hatuandikishi wapiga kura. Mpaka leo hatujaandikisha wapiga kura. Tunaendelea kufanya uchaguzi mbalimbali za udiwani na hata ubunge kwa kutumia daftari la kihistoria, wakati wanajua kabisa kuna watu wengine ambao haki inawapa, katiba inawapa haki ya kupiga kura na hawapigi kura watu hao. Tunaitaka serikali na tunawataka wabunge wa CHADEMA rasmi kwamba jambo hili nalo lipelekwe kwa mara nyingine tena bungeni, kwa sababu limeshapelekwa mara nyingi, lipelekwe tena bungeni. Tuendelee kutoa shinikizo, lakini shinikizo kubwa zaidi katika mwaka 2013 sio bungeni tu, litakuwa ni kwa wananchi, kwa sababu bungeni, kwa sababu ya wingi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wanaonekana kupuuza sana hoja za wabunge wa CHADEMA kwa sababu ya uchache wetu. Kwa hiyo sisi tunasema tutahamisha hili jambo katika mamlaka ya umma ambayo ni sehemu ya falsafa nzima ya misingi ya CHADEMA. Ishu ya katiba ni jambo la nne. Tumefuatilia kwa karibu mwendelezo wa mchakato wa katiba. Tuna kila sababu ya kuwa na hofu, na hapa tunaungana na jukwaa la katiba. Tuna kila sababu ya kuwa na hofu kwamba kwa mwendo tunaokwenda nao na kwa kipindi kilichobaki kabla ya uchaguzi mkuu ujao, tunaingia hofu sasa kwamba huenda mabadiliko ya katiba sambamba na sheria nyingine zote zitakazoathiriwa na mabadiliko hayo ya katiba zinaweza zisiwe tayari kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 na mwaka 2015. Kutokana na hofu hiyo, kuna mambo ya msingi ambayo sisi kama CHADEMA tunaamini ni lazima yafanyiwe kazi ili kupeleka taifa kuingia kwenye uchaguzi uliokuwa huru kwa kiwango kikubwa na wa haki katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi mkuu mwaka 2015. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo tunataka serikali iyasimamie na yabadilishwe mapema bila kujali katiba mpya itasema nini ama itakuwa tayari kufanya kazi lini. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na swala zima la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunataka mchakato wa kubadilisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya uchaguzi ya mwaka 85 ambayo ndio inatumika leo, sheria ambayo ilitungwa wakati wa chama kimoja cha siasa. Haya mambo yafanyiwe mapitio bila kujali mchakato wa katiba. Maana sasa hivi kila mchakato wa sheria unapopelekwa bungeni, serikali inakuwa nyepesi kusema hapana, tunasubiri mchakato wa katiba. Hatuwezi tukasubiri mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba unaweza kukamilika baada ya miaka 2, baada ya miaka 3, hata baada ya miaka 10. Lakini chaguzi zitaendelea, tutaendelea kupata wabunge na rais, tutaendelea kuendesha maisha ya Watanzania na jamii yetu. Kwa hiyo yale mambo ambayo tunaweza kuyabadilisha bila kujali katiba mpya itasema nini, lazima tuyafanye. Na mojawapo ya jambo hili ni Tume Huru ya Uchaguzi. Ukicheza na Tume Huru ya Uchaguzi, taifa hili litaingia kwenye machafuko kwenye uchaguzi ujao, kwa sababu uchaguzi ambao hauko huru na haki, uchaguzi wa uchakachuaji, uchaguzi wa hilahila, hatutaukubali tena mwaka 2015. Kwa hiyo tunaitaka serikali na tunataka jamii ya Watanzania tuelewe kwamba tunataka mabadiliko ya msingi ya sheria yafanyike mapema Bila kujali katiba mpya itakuja na maoni gani ama itakuja na misimamo gani. Wakati katiba mpya itakapokuja, tutarekebisha sheria zilizoathiriwa na katiba mpya kwa wakati huo. Lakini kwa kipindi hiki leo, kama chama cha siasa hatuwezi kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2015 kwa sababu hatujui mfumo wa uchaguzi utakuweje. Huu ni uhuni. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanajua kabisa wanataka nini. Wanachelewesha katiba na kutuchelewesha sisi tukae tunasubiri katiba mpya, waje tutangazie mfumo wa uchaguzi mwaka 2014. Kumebaki miezi michache kwenda kwenye uchaguzi mkuu, ina maana tutajiandaa vya kutosha. Haiwezekani taifa tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao tunasubiri katiba mpya tuambiwe ndio eti tujiandae kwa uchaguzi. Tunasema sisi kwamba tunataka katika mwaka 2013, ni azimio la CHADEMA, mwaka 2013 marekebisho ya sheria ya uchaguzi ya mwaka 85 yanayogusa vile vile daftari la kudumu la wapiga kura na yanayogusa vile vile tume huru ya uchaguzi yafanyiwe marekebisho ya msingi, ili hata kama katiba itachelewa tujue taifa letu liko kwenye amani. Lakini kama wenzetu wakipuuza haya, kama nilivyosema mwaka 2013, na narudia mwaka 2013 ni mwaka wa kutangaza nguvu ya umma katika taifa hili, kwa sababu wenzetu hawa wanaonekana wanapuuza. Na nasema haya kwa sababu huu ni mkutano wetu wa mwisho na waandishi wa habari mwaka huu wa 2013, mwaka 2012. Kwa hiyo ni vyema mkaelewa kwamba mwaka 2013 tunautangaza kwamba ni mwaka wa nguvu ya umma, kwa sababu tumetumia mwaka 2011, mwaka 2012 kuishirikisha serikali, kupeleka rai kwa serikali kupitia bunge, kupitia vikao. Lakini wenzetu wanaonekana wanapuuza, wanaona pengine CHADEMA inafanya mchezo wa makida makida. Lakini 2013 tutakutana mitaani, kwa sababu tumeshasema na tumesema sana, tumetoa matamko na matamko haya vile vile yanakuwa yanapuuzwa. Kama kuna mtu alifikiri CHADEMA imelala, tumetafakari kwa miezi mitatu na nusu sasa baada ya kusimamisha operation za M4C. Kuanzia nusu ya pili ya mwezi wa Januari tutatangaza operation ya nguvu zaidi, na M4C itaboreshwa kwa sababu ni kusudio letu kufika kila kitongoji cha nchi katika kipindi cha miezi 12 ijayo. Tunaomba Watanzania watuelewe, na tunaomba vyombo vya dola vielewe haki yetu na umuhimu wa sisi kutoka ofisini kwenda kuzungumza na wananchi. Kama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wataamua kutumia polisi na vyombo vyao vya dola vya usalama kutudhibiti, sisi tutaendelea kupambana kuitafuta haki hiyo. Hatukusudii kugombana na vyombo vya dola, wala sio raha kwetu kugombana na vyombo vya dola, lakini vile vile sio hofu kwetu kupambana na chombo chochote kile kinachozuia haki ya msingi ya kisheria na kikatiba. Kwa niaba ya wenzangu katika CHADEMA, naomba niwatakie mema sana kuhusiana na kipindi kilichobaki cha kumaliza mwaka. Niwatakie mwaka mpya wenye mafanikio mema, na kama kutakuwa kuna maswali.